ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Muqaddima liloanza, kibarul ulama wanamsifu Mtume Muhammad, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Musa kapewa. Nabii Musa alayhi salam alikuwa na nguvu tele, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuita rajulun murabbaun, mtu wa miraba minne. Na Qur'ani inaeleza Nabii Musa alishawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, pigo moja, iwe ni kibao iwe ni ngumi, ikawa sababu ya kumuua mtu. Na wakati sisi tunajua tuweza ukampiga rungu la kwanza hafi, na la pili na la tatu, lakini Nabii Musa dharba wahida. Kwa hiyo pigo lake moja ni kama watu 10, wana nguvu mno. Sasa nguvu hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa katika vita vya Khandaq. Kuna mwamba au jiwe sahaba wakishindwa kupasua, kila anayepasua bwana ili gumu. Mtume akasema ana nazilun, niachieni mimi, mimi ndo wake. Akapiga kidogo tu likapasuka pasuka vipande vingi. Akasema tushaifungua Kisra na Sham. Wa shafaqata Harun, na ule upole wa Nabii Allah Harun kapewa. Nabii Harun alikuwa mpole na mwenye mapenzi na watu wake, na alikuwa zama moja na Nabii Musa alayhi salam, lakini watu walimpenda sana Haruna. Lakini chanzo cha kumpenda alikuwa hana tashaddud kuwafikishia tablighi, alikuwa kana yuqabiluhum bilhilmi walafwi wasabr kama kana yasnaa rasuluna Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapeleka dawa yake bila jazba na hekima na busara. Na hapa kuna falsafa ya sisi kufundishwa. Saa nyingine mkeo mzito kusali, na saa nyingine mzito hijabu, na inauma kweli kweli, unatamani kama umfokee, umpige, lakini ndio hivyo, la ikraha fi dini bwana, hakuna kutiana karaha wala joto katika dini, na ukifanya hivyo kwa jazba unaharibu. Inauma, lakini dini inataka upeleke kwa kurelax, hata kama unampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema da'wat Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda wafati ammihi Abu Talibi, siku anakufa Abu Talibi, wakati maradhi yale yamemkamata, basi Mtume alikuwa akimlingania sana. Inasema urdhuhu sallallahu alaihi wasallam ad-da'wa ila ammihi, kupeleka da'wa yake. Sasa mashiati Quraish ila Abi Lahabi minhum Aba Jahal, Makuraish walikuja kwa Abu Jahal kipindi aumwa sana, walikuja kwa Abu Talib kipindi aumwa sana, wakaambia ya Aba Talib, inna ibna akhika yashtim alihatina wa yafal wa yafal wa yaqul wa yaqulu walau da'atahu limana'atahu. Huyu mtoto wa ndugu yako Abdallah ametukana sana miungu yetu, anasema anavyotaka. Na hivi sasa nakuona sasa hivi ni time ya jioni, ungemuita hapa ungemkanya ingekuwa bora. Akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baina alqaum wa Abi Talib qadra majlis rajulin wahidin, kati ya yule mzee Abu Talib na Makuraish hapa kuna nafasi ya kukaa mtu. Faathaba bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaona sasa pale akae karibu na ami yake. Fakhashia Abu Jahali alayhi lana, Abu Jahali akaogopa, akasema huyu akikaa karibu aweza akamtongoza ami yake akasilimu. Akakaa ile sehemu, alam yajid Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam majlisan qurba ammihi fajalasa inda albab. Vitabu vya sira vinasema hivyo. Hakupata kukaa pale, akakaa mlangoni. Yakaanza mambo mengi, akasema mabalu qaumika yazumunaka annaka tashtimu alihatahum, watu wanakulaumu unatukana miungu yao, ni kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni uridu ala kalimatin wahida yaqulunaha tadimu lahumul arab wa tuaddi ilayhimul ajam aljizya. Mimi hapa nataka waseme neno moja tu, watatawala Waarabu wote na Waajemi watalipa kodi. Wakashangaa, kalimatin wahida, naam wa abika ashara, neno moja tu afu mambo haya yataisha, sisi tutakupa 10. Wama hiya kalimatun wahida. Akasema nitaka waseme tu la ilaha illallah basi. Faqamu yanfuzuna thiyabahum wa hum yaquluna aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Miungu yetu yote hii tuifanye Mungu mmoja, hivi ni vioja. Lakini Mtume akawa anamlingania ami yake, Mpaka zikashuka aya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Unayemuongoa unayemtakaye haiwezekani bwana, japo unampenda mkeo, japo unampenda mtoto. Saa nyingine watoto wetu hafanani hata na babake, hawataki kusali, hawataki kusali tamam, mpaka unashangaa kwa nini hasali huyu. Unampiga unamfinya, lakini haiwezekani. Sasa ina Harun watu walikuwa wakimpenda na alikuwa mpole, na upole huu Mtume alikuwa nao wa Sayyidina Harun. Wa adhmata Suleimana wa iqdama Daud, na neema ya Nabii Suleimani ya utajiri na ushujaa wa Nabii Daud alipewa Rasulullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima awe zaidi ya hivyo. Faqa nabiyin, amewapita mitume wengi, tabia, umbile, takrima, ni mtu wa aina yake Mtume. Nasi tunajifakhiri kuwa wafuasi wake, nasi tumuenzi kimapenzi kwa mutabaa, kwa kutekeleza zile suna zake na mwendo wake. Ama leo tutazungumzia jambo moja. Leo darsa za historia tutazipumzisha kidogo inshallah, na darsa za ndoa ilikuwa ni munasib, lakini tutazipumzisha. Leo tuzungumzie masala ya riziki. Qala as-sadiq al-masduq, amesema mkweli mwenye kukubalika kusadikishwa na ukweli. Nani huyo zaidi ya Mtume Muhammad? Inna ahadakum la yujmau khalquhu fi batni ummihi 40 yawma. Anasema hakika mmoja wenu miongoni mwasi, yujmau khalqihi, linakusanywa lile umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yawman nutfa, kwa mwendo wa siku 40 ni tone. Yani baba na mama wakifanya yao ya kheri, tone lile linaendelea kukaa mpaka siku 40. Thumma yakunu alaqatan, kisha baada ya 40 ya kwanza inaongezeka 40 ya pili, zinakuwa siku ngapi? 80 yauma, inakuwa alaqa. Sawa Sheikh Hussein? Na kwa pande la nyama, na kwa pande la damu, sorry. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, pande la damu, pande la damu. Thumma yakunu mudghatan ba'da dhalika au mithla dhalika. Likienda siku 80 pande la damu, siku 80 inaongezeka 40 ya tatu. 40 ya tatu zinakuwa siku 120, pale linakuwa pande la nyama. Kuanzia 40 ya kwanza ndo mama anajisikia tafrani, anajisikia kichefuchefu, anajisikia vibaya, haelewi elewi, mwili wake unabadilika, anakosa maji, anachefukwa na roho sana, hali ya kutapika sana. Lakini mwingine analala sana, lakini mwingine inakuja anakula sana. Na akija mtoto wa kike kuna tofauti na akija mtoto wa kiume. Kwa wale ambao wame experience katika ukunga, hata katika kuzaliwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike kuna utofauti. Mtoto wa kiume anazaliwa haraka. Mama akisikia uchungu tu mkishangaa Anaenda chumbani kuchukua nguo, ndo mara kashajifungua. Lakini mtoto wa kike mama anaanza kuumwa uchungu ule kuanzia saa 10 alfajiri, mchana kutwa mnasema huyu anajifungua, mmetoka mbio, mmeenda kushinda hospitalini, labda atajifungua mara mpaka anapewa kitanda, au usiku huyu hapitili, usiku unapitiliza tena mpaka kuna kucha, kwa sababu mnamjua mwanamke, la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu fundi. Mwanamke hivi sasa ukimwambia tuna safari, mpe lisali moja la kujiandaa, au mnasemaje? Achukue kitenge, achukue kipini, avae nguo sita. Wanavaa nguo nyingi, sawa, nguo sita mpaka moto ukitokea mna shughuli. Basi pia kule tumboni hivyo hivyo, kwanza apake wanja, ajiangalie kwa kioo, ajiangalie ashakuwa sawa, bado mafuta uzuri, ndo aje kuzaliwa. Walan tajida li sunnati llahi tahwila, huwezi kubadilisha system yake Allah. Utaona tu, waulizeni wanaozaa, mtoto wa kiume haraka, mtoto wa kike mvivu mvivu. Sasa ukishaona vile tunasema ehe, anazaliwa mama huyo. Lakini ukisikia tu he, kafika hospitalini hajakaa kaza, huyo mwanaume sallu ala nabi. Huyo ni mwanaume huyo. Kadhalika rajul. Basi tamam. 43 kwa siku 120 inakuwa mudghatan, pande la nyama. Baada ya miezi minne hizi, thumma yursalu ilaihi almalaku, pale anatumwa malaika, fayanfukhu fihi ruh, aje kuweka sasa system ya roho. Ile miezi minne mwanamke anaanza kusikia kiumbe kinaanza kucheza tumboni, na kikishakuwa kiumbe sasa anapata utulivu. Miezi mitatu ya mwanzo ilikuwa shughuli. Wayumaru bi arba'i kalimatin, na wanaamrishwa malaika wale kuandika maneno manne. Cha kwanza biqatbi rizkihi, umeelewa jamanini? Biqatbi rizkihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'id. Cha kwanza kabisa wanakuja kukuandikia riziki yako utakaokula, na riziki yako hali mwingine. Kwa hiyo fanya adabu na heshima kidogo kuhusiana na masala ya riziki, usiwe na pupa mpaka ukachupa mipaka kwa sababu ya tumbo. Hilo ni mukaddara, lishaandikiwa. Na hapa ndo leo inshallah takatupasome hapa riziki yako. Bikatbi rizkihi, la kwanza wameandika riziki yako. Cha pili wa ajalihi, umri wako. Ndio maana wale malaika wakimjia mwanadamu siku za mwisho wambia, yabna adam, yabna adam laqad tufna masharika al-ardh wa magharibiha, kaka yetu bwana, tumezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, tumejaribu kutafuta angalau mkupuo mmoja wa pumzi upumue uendelee kuwa hai, lakini tumekuta pumzi yako imeisha. Ndio yule mwenye kusema kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha. Sasa una enjoy vipi duniani na mambo yake, na wakati hata pumzi unaoingiza ndani na kutoa nje imehesabiwa. Kisha wanasema yabna adama laqad tufna masharika al-ardh wa magharibiha, tumezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, angalau tunatafuta hata tonge moja la riziki au funda moja ya maji ili upate kula, hatujapata. Kwa hiyo pia riziki yako hujanyang'anywa, imekwisha. Ndio pale mnapoona mgonjwa mmempelekea vyakula hospitalini, mkimpa vinapitia huko, pashafunga hapa, Ndio mtu mmoja alikuwa anakaa na mgonjwa, muuguzi. Sasa yeye analala na mgonjwa, anaamka na mgonjwa. Watu kila siku wanaleta vyakula vya mgonjwa, na ndio inavyokuwa muuguzi akasahaulika. Kila anayetoka na uji huku wa mgonjwa, kila anayetoka na chakula huku cha mgonjwa. Sasa yule bwana akaona, ala, hawa wataka kunitia maradhi nini? Na kikija kishapimiwa, si unajua mgonjwa hali sana. Sasa anauguza mgonjwa wake ndani, zikaitwa hotpot, nyama, mtori, vyakula mgonjwa atapenda. Lakini alipopokea vile vyakula tu, yule mgonjwa akawa anafariki. Akatumia triki kubwa sana, akasema hapa nisipanic, mgonjwa anakufa, nikipiga kelele hapa watu watahamanishwa na msiba, vyombo vitatolewa haraka haraka, na kwenye msiba ndio siri kabisa. Kwa hiyo kaka kufa polepole, ngoja kwanza nile nishibe, nile chakula cha mgonjwa alafu nianze kupiga makelele. Mgonjwa alipomaliza kula tu inna lillah. Basi kasubiri mwenzie kisha kufa, akala chakula chote, alafu akaanza kulia, hey, kumbe ndio chakula chake cha mwisho. Sasa watu wa chini chini wakamwambia, bwana ameweza kula? Ambia ale wapi bwana, nimemsaidia bwana, kafa mapema, nikaona nijiwahi, makitokea jana wanaleta chakula cha mgonjwa tu. Akajisaidia. Ni kuonesha kwamba kweli mtu mnampa chakula hakiingii, hana riski hiyo tena. Kwa hiyo malaika amekuja kuandika riski, isipokuwa riziki zetu sasa Mwenyezi Mungu alivyoziumba, laqad khalaqnal insana fi qabad, binadamu ameumbwa kwa shida shida, tabu tabu nyingi. Angalia hata anavyozaliwa ni tofauti na mnyama. Kifaranga kinatotolewa leo leo kinakimbia. Ndama anazaliwa sasa hivi na tunaambiwa haoni, lakini unaona mara kaenda huku, mara kaenda hivi, mara kaenda, muda mchache anaona. Mwanadamu mwezi mzima haoni, anasikia sauti tu. Mwezi mwingine hata kukaa kai, yani akizaliwa binadamu kujikuna hawezi. Na saa nyingine akilia ndo anajiparua mpaka mng'ate zile kucha, kwamba hizo kucha zimekuwa kubwa ataumia. Mumnywe nyinyi nywele, hana lake jambo. Hajijui ni mzima ni mbovu, nyie ndo mnakagua. Hajijui yeye ni mwanamke wala ni mwanaume, wala hajui kwamba kuna kunyonya maziwa ndo apewe tu ndo na basi. Hata riziki yake si kama wanyama wanavyochukua riziki. Wanyama wanakula zaidi kuliko sisi, lakini hawana mipango ya shule. Lakini si mipango ya shule tu, hawana maduka wala mashamba. Lakini mimi na wewe tuna mipango kama yote, na kila siku inaruka. Ni kwamba tumepewa akili, lakini masala ya riziki Mwenyezi Mungu ataka tumwachie yeye, ila kuna kazi moja katupa, tukiifanya kwa usahihi anaanza kufungua milango ya riziki. Anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayemwabudu Mwenyezi Mungu akamcha, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia nyingi za riziki. Yaj'al lahu makhraja, atampa matokeo mengi ya riziki. Lakini kwa sababu watu wana wasiwasi na riziki, wayarzuquhu, na atamruzuku pale ambapo mahesabu yake hayajakuwepo. Hii inaitwa surprise katika riziki. Una ubao wako Kariakoo, kila siku unapata 5,000, kabla ya kufika kwenye ubao wako unaenda sehemu nyingine unapewa 20,000. Hizi ni takwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza asema, lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkalihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu kweli kweli, mnatawakkal kwake. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kategemea kwake. Hili sala la riziki, Mtume asema lau tawakkaluna ala Allah, ya raiti mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu, hakuishi yako haqqa tawakkalihi, haki ya kumtegemea, la razaqakum Kama yarzuqu tayr. Maneno mazuri haya, embu jamani tuyashikeni tuyafuate. Asema mngeruzukiwa nyinyi kama anavyoruzukiwa ndege. Ndege anaruzukiwaje? Taghdu khimasan taruhu bitana, anarauka asubuhi, ana njaa, hana shamba, hana chochote, anarudi ameshiba na watoto wake kawabebea. Wallahi tunamshukuru Mtume kwa mfano huu. Kumbe ishu yake ndogo tu, kumtegemea Mwenyezi Mungu tu basi. Mwingine ataleta tawili nyingi na kazi hatujakataa, na kazi zimetajwa ndani ya Qur'ani katika aya niliyoanza mwanzo, ladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu imshun, nendeni hangaikeni. Lakini Mwenyezi Mungu anaruzuku pia bighairi lasbab wa ma'al asbab. Ukimtegemea anaweza kukupa bila sababu na anaweza akakupa kwa sababu. Miongoni mwa amali njema, man amila amalan saliha, mwenye kufanya matendo mema, hiyo matendo mema yenyewe ni asbabu. Amalu salihati, tasbihi, dhikri, kuswali, hii yenyewe ni kazi. Kazi si kugonga nyundo peke yake, ila hujaelewa. Hujaelewa, riziki zetu ziko hapa katikati. Wallahi hujaelewa tu. Ukilielewa hilo umewini. Tena nipeni masikio taratibu, tutafika. Tawakkal ni kitu kikubwa sana. Tawakkal ni jambo kubwa sana. Angekuruzukuni kama riziki anavyoruzukiwa ndege. Ndege anajua Mola wake ndo anayemlisha. Ile kutoka tu ni kama sababu, lakini anaenda kuchukua. Lakini anakokwenda riziki ya kubahatisha na halali njaa, na wala hafi na njaa, sababu Mola wake anampa. Na sisi ile kutoka ni sababu. So mguu unaotoka umeombewa kheri, ile ukatoka kidogo tu. Hizi amali njema atakayezifanya, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, atakayefanya vitendo vizuri, vitendo vizuri ni kiwanda cha kuleta maisha mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hii dunia kwa milango mingi, lakini mabwana, riziki haipatikani kwa kazi peke yake. Katika sura Anfal Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, waumini, istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha da'akum, akikuiteni. Anatuhitaji Allah. Hayya ala salat, hayya ala falah. Istijaba inaanzia hapo. Hayya ala aljihad, harakati ya dini. Alhajj wal umr, alhajj wa shuhurun ma'lumat, hija. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mwito huo kuitikia ndo kuitikia kwenyewe. Then tukishamuitikia, sajibu lillahi walirrasuli lima da'akum lima yuhyikum, asema hayo yatakupeni uhai mzuri, yatakupeni better life, mtapata maisha ya nafuu. Sasa kuna makundi ya watu hawa watatu. Wako watu wanasema Mwenyezi Mungu mfanyaji, na wallahi anawafanyia mambo yao, na mimi nahisi ni miongoni mwao kwa udhaifu wangu. Nimelelewa hapa Kiwalani miaka 10, maisha ya kidarwesh, yani kupika imani. Al-imani la yati bitamanni, imani haiji kwa kutamani, illa bilharka biljuhud, mpaka uihangaikie kidogo. Tukawa tunaambiwa Allahu fa'ilun, Mwenyezi Mungu mfanyaji, Mwenyezi Mungu mfanyaji.
Ikaonekana maneno ya ajabu kabisa. Tukamtumaini Allah, imani inaponya. Tukaona kweli Mwenyezi Mungu ametufanyia, na hili ni kundi bora. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kuna kundi la kwanza linalosema Allah mfanyaji na anafanyia kweli mambo yao. Hii ni super imani hii. Nyie wote mnanijua msikiti huu jamanini, msiende mbali. Hapo mimi nilikuwa nakuja na paki roli langu la blue lile kenta kubwa, unakumbuka? Nabeba ngozi zinatoa harufu kama nini, beba magogo, beba nondo, lakini nimekauka. Kila nikija watu ndo washamaliza magharibi na sali sala nje ya wakati, mashaka kibao, na hakuna lolote lilolipata. Hivi sasa nakuja na roli pale, mnaliona? Angalieni hata afya yangu kipindi kile nina kazi. Yaani mambo mengine jamani, tuangalieni. Kipindi kile naingia na jiroli kubwa, mnaniona kama nimefanikiwa. Aya, semeni kipindi kile na hiki kipi nimefanikiwa bwana? Sasa mnaniona sasa hivi nabeba nini zile ngozi tena. Sana sana niliamua kusalimu amri. Aloiumba hii dunia mwenyewe ameweka taratibu ya kuitafuta dunia. Nikaamua kujipiga na majamvi. Karibia mwaka wa 6 wa 7 hizi darsa naendelea nazo, na si kwamba msikiti mzima unajaa kwa sababu darsa ya Sheikh Othman. Saa nyingine kukiwa na mambo ya mipira naweza kukaa na watu wawili watatu, lakini kwa sababu darsa hizi sifanyi kwa ajili yenu, nafanya kwa ajili yangu. Huyu bosi alokuwa juu kumuonesha hivi sasa umesema man amila amalan saliha, anayefanya kazi nzuri. Kazi ya dawa ni sehemu ya kazi nzuri, utampa maisha mazuri. Mimi nayataka hayo maisha mazuri. Nimeanza na vijana wengi, wengine wa huku huku Kiwalani, mtu anakuja tu, Shekhe bwana, mama kanituma angalau nikubebee viatu, twende wote tujoini wote katika hizi darsa. Wengine ni maustadhi, mashekhe wenzetu, bwana, mimi hizi darsa usiniache, hapa ndo Mungu atatufungulia. Lakini wamekata kamba, wamekata kamba. Na hawajakata kamba kwa sababu gani? Hawaioni ni kazi ya dawa, hawaioni ni kazi. Utamsikia mtu, bwana, nimeitwa Zanzibari, kuna ishu ya utalii. Namuuliza, utalii huu unaenda kutalii nini? Tunaenda kubeba wazungu wakatalii wakaone dolphin, kwa hiyo nitakuwa dereva shekhe, kuna pesa. Namuuliza swali, aha, unaenda kubeba wale wanaoweka mapaja nje na vichupi, wenye ghadhab na laana zake Allah, ukawaendeshe watu huku wanakunywa taskalaga, wanakunywa pombe, wametoka kula nguruwe, na wakati huo adhana inaadhiniwa, umebeba hawa watu kwa macho ya nyanya, hujaelewa, unaenda kuipoteza nuru yako na unaenda kuuokota umaskini. Lakini sikuwapizi, ila hii ndo kazi, hii ndo kazi. Lamisi zimekuwa sasa hivi bwana. Mimi ilikuwa njia yangu ni hapa bondeni, nashukia hapa, nimeibuka maji machafu yangu Kiwalani imejaa wezi enzi hizo na vibaka kama nini. Nasema kibaka akinigusa nakauka hapo hapo, kutoka kufanya kazi ya Allah. Inna lanansuru rusuluna, lazima tutanusuru mitume na wale walioamini katika maisha haya. Nikawa nasema nahnu qaumun ibta'athana Allah, Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Sisi ni watu Allah katutuma. Allah ndo malengo yetu, hatuna malengo ya dunia. Mtume ndo kiongozi wetu na Qur'ani ndio katiba ya maisha yetu. Na kufia viwanja kama hivi ndo shabaha. Yaani miongoni katika dua ninazoziomba ndugu zangu, siombagi nife kwetu. Namwambiaga Mwenyezi Mungu, kama miji mitukufu Maka na Madina halijankuta la kunikuta ukaitolea roho yangu huko, basi viwanja hivi. Nipo kwenye khutba mara kimya. Naomba sana hili. Naomba sana hili.
Nikifa hamtoelewa, lakini mimi nitakuwa nimeelewa sana. Nitakuwa nimeelewa sana. Sasa haya masala ya riziki haya nikaona haina haja. Kipindi kile niko na roli, madeni kama yote, mashaka kama yote. Kila ninapopita, bwana umetoka bwana, ndo umekaa humu. Nilikuwa nawaambia kweli nimetoka, lakini sio nimetoka wapi? Nimetoka kwa rehema za Mungu. Nimetolewa. Nikaacha maroli, nikaacha garage, na kila mtu na imani yake. Usiniige imani yangu ukasema nimekuponza, kwa sababu katika masala haya haitaki kujaribiwa. Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kuna mtu mmoja anaitwa Haizan, awwalu man sanaa manjaniq. Imamu al-Fida Hafidh Ibn Kathir anasema mtu wa kwanza kutengeneza chombo kinaitwa manjaniq. Manjaniq ni kama mbaula, ni chombo ambacho likiingizwa jiwe ukizungusha linatupwa mbali. Huyu katoa idea ya kutengeneza kifaa kile, aingizwe Nabii Allah Ibrahim, atupwe kwenye moto, kwa sababu ule moto mkubwa huwezi kusogea. Kikazungushwa, nabii wa Mungu katupwa, anaenda motoni. Huyu bwana laana ya mwanzo iliyompata hapo hapo ameshangaa, anazama kwenye ardhi mpaka leo bado hajafika, sijui atafika mpaka wapi. Nabii Ibrahim hakuangalia faya. Ingekuwa mimi na wewe leo tungezitizama faya. Hakuangalia faya, alimwangalia Allah. Unajua alisemaje? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Alwakil, anitoshaye mimi ni Mungu peke yake. Wa ni'mal wakil, na yeye ndo mbora wa kutegemewa. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Ibrahimu huyu anitoshaye mimi ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndo bora wa kutegemewa, sio kiumbe, sio biashara, sio chochote. Na ni kawaida ukianza kufanya jambo lake Allah, wallahi anaanza kukutengenezea la kwako. Na Mwenyezi Mungu anakufanyisha tadhhiya, anakuonesha kitendo cha muhanga. Kama ufanye jambo alafu hachukui ule muhanga wako, anakuachia ila anakufungulia. Anataka tu ule kuonesha kwako utayari kwake, aoneshe fadhila. Mtizameni Nabii Allah Musa alayhi salam, kafukuzwa na watu wake. Sasa ameelekea bahari ya Shamu hii, maji yamejaa. Watu ambia sisi bwana mudrakun, tunazama tunakufa kwenye maji. Askari hawa. Nabii Musa hakutizama mapantoni, mashua, mbio, alisema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kalla, haiwezekani kuteketea, ili halipo. Inna ma'iya rabbi, hakusema inna ma'ana rabbuna, kwa sababu wale imani zao zilikuwa bado za mchongo. Imani ni kitu muhimu. Akasema inna ma'iya rabbi, niko pamoja na Mola wangu mimi, sayahdin. Wallahi sini tamfis leo fidu, muda mchache ataniongoza. Tawakali, ataniongoza na ataonesha kimbunga hapa. Watoto wameinama chini, mtoto wewe, hii hatari hii. Umeona Firauni kashafika, serikali imekuja na mabomu kuua watu. Wallahi yalitokea mambo akilini hayaingii. Kwa mara ya kwanza ikatokea ardhi ambayo imepigwa na jua mara hii na haitopigwa tena na jua mpaka kiyama, ardhi ile ya kupasuka bahari. Wakavuka. Alimtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akaonesha ufundi. Hata wakati alivyoua mtu Nabii Musa alimtegemea, asa an yahdi Allahu sawa, inshallah Mwenyezi Mungu ataniongoza njia ya sawa. Wallahi ile kumtegemea kidogo, japo ametoka kwenye makosa, Yaani ukimtegemea Mungu tu ushakuwa kipenzi chake na lazima akunusuru. Na Mwenyezi Mungu anataka hasa watu wamtegemee. Akamnusuru kwa kumpa utume. Mama yake Nabii Musa mnasemaje? Alimtupa mtoto wake kwenye maji, akamuomba Mwenyezi Mungu na kuomba unihifadhie mtoto. Alimtegemea. Sasa mnasemaje bwana? Mimi hapa mnavyoniona na watoto wamebaki kidogo wafike 10. Na watoto wamebaki kidogo wafike 10. Wale watoto wale wananitegemea mimi. Na wakiniomba kitu natamani nisishindwe kuwapa, niwape, niwafurahishe. Tena saa nyingine nataka niwape kile ambacho hata hawajaniomba. Na ninapenda wajiproud, wawe na nguvu kwamba baba atanipa. Na hasa napenda waniombe. Nani anachukia mtoto wake akimwomba? Si unajua ile raha ile unavyojifili. Saa nyingine hata hujatumwa, unamletea baskeli, unamletea gari. Mimi nitakwambieni historia inavyokwenda. Kipindi nipo hapa Kiwalani, maisha mabaya. Kuna mtoto wangu wa kwanza alikuwa analilia gari linauzwa milioni Ilala lile gari. Hiyo milioni yenyewe sijawahi kuishika mi babake. Sijawahi kuishika mi babake ile milioni. Tumefahamiana vizuri? Na nikiipata nawaza kiwanja. Alilia sana yule mtoto, na ile ndio njia ya shule. Kila siku tukipita analia ataka lile gari. Aisee, niliumia sana, sina uwezo kumridhisha. Na siku nyingine tukakuta Mwarabu mmoja kanunulia watoto wake matatu pale pale, tunaona we chukua hili, we chukua hili. Sasa naanza kumpanga mtoto, kesho na kununulia hasa hao. Baadaye kawa mtu mzima mtoto yule. Sasa ule uchungu, baadaye nikawa na power ya kununua lile gari. Nikamuita, nikamwambia nilishindwa wewe walivyokuwa mdogo kukupa kitu, sasa nitakufanyia surprise, nikupe kipi unakipenda. Lakini kile kitendo cha kunitegemea mimi, unataka gari nikashindwa kukupa na mimi ndo babako, nakifanya kwa mdogo wako bila kuomba, ili iwe kutegemea kwa mtoto kuko pale pale. Bwana, nikatoka nikaenda kulinunua gari lile lile milioni. Ndio umemnunulia mtoto gari hili? Nikamwambia tawakali ya kaka yake. Niliniuma sana, nilikuwa sina uwezo. Sasa Allah, walillahi khazainu samawati wal ardh, ana uwezo juu na chini, kila sehemu, hawezi kushindwa hata. Anataka tu umtegemee. Hata wake zetu saa nyingine unataka kumpa mtu, lakini kuna raha ya kuombwa. Kuna raha ya kuombwa. Umeelewa vizuri? Akuombe. Na hata mkigombana na mkeo, mfano ameenda kwao, unamkatia matumizi ili alalamike, utaka alalamike zaidi, afu umpe. Alafu umpe ile kutegemewa. Sasa mfano huu, sisi ni viumbe vya Allah na sote tunamhitajia yeye. Ukijua anapenda kuombwa, kafungua milango mbalimbali kwamba tumuombe. Hadithi kudusi mbalimbali, ya ibadi kullukum ja'in, sio ya ibadi kullukum arin, ya ibadi, mna njaa, mpo uchi, mna shida, niombeni, niombeni. Ataka tumtawakkal. Sasa shida iliyokuwepo, shetani ametuchanganya. Mwenyezi Mungu anatuahidi rehma na maghfira na kufanikiwa, na sharti yake tumtegemee yeye. Lakini Iblis anatupromise kuishiwa ufukara. Kwa hiyo yale maneno kwamba riziki zetu zimeshaandikwa, kwanza tumeyasahau. Sasa kama tumeyasahau, tunaishi mfumo wa Ibilisi. Kama tunaishi mfumo wa Ibilisi, ukikaa kazini huamini kwamba riziki ya mwenzio haiwezi kulika. Unajua unaweza ukaila, na ukichelewa unaweza ukapotea, ukapoteza. Sasa unaanza kuharibu kazini, unaanza kuwa kidokozi, unaiba riziki ya mtu, lazima ikutokee puani.
Wallahi haya mambo ukiyafuatilia unakuwa msafi. Wajua mimi nilikuwa na kazi hot cake sana ya ufundi wa wiring wa magari. Enzi zetu ufundi bado haujaingiliwa, ulikuwa unalipa shekhe. Lakini matajiri wetu Tanzania halipi mpaka umdhulumu. Sasa wengine bahati nzuri tulipitia madrasa kabla ya ugereji, tulikuwa tunaogopa. Basi wallahi nitakupeni mifano miwili. Mfano wa kwanza, mimba ya kwanza ya mke wangu alishika, ilikuwa Darweshi. Napenda ile mimba, basi ilinitokea tu nikaomba dua, Mwenyezi Mungu sijapizi, lakini hii mimba kama kuna kirlei au kifiuzi cha mtu nilikiiba mpaka nikapata nguvu ya kuweka mimba hii, kama kuna mtoto wa haramu, maana ni mtoto wa haramu huyo, hii mimba isikue. Shekhe, siku hiyo hiyo usiku ile bibie mimba ikaharibika, akaumwa sana. Nikasema kuanzia leo siendi tena gereji. Haya niliacha kwa ajili ya Allah, wallahi wabillahi watallah. Nikasema basi tena. Nikamfuata tajiri mmoja anasali, anafunga, namwamini. Nikaenda kujidhalilisha kwake. Nikamwambia shekhe, mimi ni fundi mkubwa, napokea magari hata 20 kwa siku, na ni fundi na wanafunzi na gereji yangu, lakini kwa sababu wewe ni mwenzangu wa imani, kwa hiyo ni ndugu yangu na jambo, mimi sijakosa njaa, sijakosa pesa, nina pesa kupitia gereji, lakini bwana, mazingira yale magumu ni mazingira ya ngozi, lazima unuke nyama. Sasa kupitia muktadha wa hali, naomba mimi niache kazi ambazo zinanipa maslahi. Wewe kwa sababu kila siku unaniita nikufanyie service gari zako na una gari za kuhesabu, basi kama vile unavyolipa vibarua wako kazi, niwekee mshahara inshallah. Mimi kila gari yako ikiharibika nitatengeneza kwa mwezi, nipe kidogo nipate baqiyatullah. Baqiyatullah nipate kidogo mno kuliko chakule, lakini cha halali. Nafsi yangu itulie, kuna leo na kesho, sijui nakufa lini ya akhi. Ndugu yangu yule mmemwamini akaenda kunichoresha kwa mkewe, kaja kuniomba bwana hapa. Alikuwa ni mwindi wa saia, jinga sana, akili hamna, hii kitu hii jinga kweli kweli. Niliumia, nikasema hapa Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi pia nimekosea, nimekuja kumtegemea huyu kiumbe. Nabii Zakaria alayhi salam alivyokimbizwa na watu wataka kumuua, mbele kuna mti, alisema mti funguka nipate nusra. Mti ukaogopa mtume wake Allah, mti ukafunguka, lakini akalaumiwa na Mungu, wewe Zakaria, kwa hiyo unaomba mti. Angalia Mungu alivyokuwa na wivu, inna Allaha yagharu, mi sipo mpaka uombe mti. Sasa kwa taarifa yako, nguo yako imenasa nje, Ibilisi kawaonesha yuko humu humu. Sasa chagua haya mawili, umenkera, umeomba mti, na mti kwa heshima yangu tu umeogopa ukafunguka, ungekuwekea ngumu. Sasa chagua mawili, ni kunusuru wasiweze kukupata, au nikutie mkenge uchanwe hapa kama msume kama mbao, alafu nikufufue orodha ya mitume, au nikunusuru afu mimi na wewe kwenye cheo cha utume nishakufuta. Umeona bwana Mungu alivyokuwa na wivu. Unajua mwanaume ana sifa ambazo Mwenyezi Mungu pia anazo. Mwenyezi Mungu au kiumbe kufanana sifa na Mungu sio matatizo. Matatizo kushirikiana daraja au kufanana daraja, sawa eh? Mwenyezi Mungu anasikia, sina sisi tunasikia jamanini. Mwanaume ana sifa hii moja, hapendi kushirikishwa katika mahusiano, au mnasemaje? Kisima cha mfalme achoti mtwana. Kila unayetaka kumuoa lazima umuulize, hujai kutoka kimapenzi? Na hata ukimuoa kama ni mjane lazima umuulize, ni huyu huyu mumeo aliokufaga au ushawahi kuteleza? Kweli ndo alokutoa usichana huu? Wivu ule. Mtu hata awe darueshi vipi, lakini ana mke alafu anamuona mke wake kasimama na ustadhi wanazungumza, Kila akienda akirudi anaona wanaongea afu hasikii. Lazima asogee. Naam shekhe, vipi bwana? Pengine kuna kitu tukusaidie. Mimi wake hahitaji msaada, anakereka, unaniumiza. Sawa eh? Kwamba hataki kushirikishwa katika mahusiano, hili nalo Allah analo. Kwa hiyo inna Allaha yagharu, Mungu ana wivu. Sawa eh? Hataki kushirikishwa kabisa. Hapendi kushirikishwa. Nabii Zakaria akaupata mtihani. Mtizameni Nabii Yusuf. Mwenyezi Mungu kamchapa bakora wakati ametiwa kisimani, akamlilia Allah, jamaa wananiua. Alikuwa mtoto wa miaka 12, moyo mdogo, hawezi kukaa kwenye maji, atakufa tu. Mwenyezi Mungu akamsikiliza, akatiwa pua za chura, akawa anaweza kupumua ndani ya maji. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na ufundi mwingi. Baadaye katoka kisimani, kapelekwa sehemu nzuri kabisa. Yakatokea kutokea ya kuchafuliwa heshima yake, katupwa gerezani mtoto wa watu. Sasa kule gerezani ni dunia nyingine, kakubaliana maisha ni haya. Sasa kuna watu walifungwa naye, fatayani, watu wawili. Wakiwa kule gerezani wale watu wawili, kila mmoja akaota ndoto. Mmoja akamwambia, inni ara fil manami asiru khamra. E bwana, mimi nimeona natengeneza pombe, mvinyo, kinywaji. Akamwambia, ndugu yangu, shika mkono, ushaukata. Wewe umehesabika huko tafiti na kuchunguza, huna kesi. Kwa hiyo wewe unarudishwa kazini tena, unaenda kuongezewa kitengo. Alhamdulillah. La. Yule wa pili akaona ndoto yake babu kubwa. Sasa ya huyo cha mtoto kutengeneza pombe, mimi nimeota ahmilu fawqa rasi khubza, nimebeba mikate mtoto wa kiume kichwani, takulu tair, alafu anakuja ndege wanajionyoa, lete na mimi tafsiri yangu, narudishwaje kazini? Yusuf akamwambia, usicheke ndugu yangu, we utanyongwa. Ah bwana, mbona unakuwa hivi tena? Shaharibu. Utanyongwa na wewe ndio inaonekana ulimtilia mfalme wa nchi sumu. Kwa hiyo tena leo leo kaka utanyongwa na utasulubiwa. Akaogopa. Alipoogopa akamwambia Yusuf, nimekudanganya, sijaota hivyo. Akamwambia qudhiya al-amr, shekhe, hukumu ishapita na hujadanganya na ndio iko hivyo hivyo. Bwana, sijaota hivyo. Ambia shekhe, umeota hivyo na utaona leo. Na yote yale yakatokea bwana, yakatokea. Yalivyotokea, yule akanyongwa, yule akarudishwa kazini. Sasa Saina Yusuf akakosea kumtegemea Allah. Akamwambia yule bwana, njoo, utabiri wangu unasemaje? Ambia, si nimekuambia wewe bwana mashine wewe, mia mia. Akamwambia, sasa huko ikulu unakorudishwa, udhkurni inda rabbika. Allah asema fanasiyahu shaitan dhikru rabbihi falabisa fi sijni bid'a sinin. Bakora hii. Udhkurni inda rabbika. Ukifika kwa wale matajiri wako, usisahau kuambia kuna kichwa kiko gerezani huko na nina mambo makubwa zaidi ya haya. Si unajua wana jela jela huku, maharage hayana chumvi, maharage yenyewe mabovu, tunalala saa 12. Ukifika ndugu yangu nipigie pasi. Allah anasema hapa alisahaulishwa na shetani. Shetani alidili naye dhikru rabbihi, utaji wa Mola wake. Akaja fasta Malaika Jibril akamwambia Yusuf, na maswali nimetumwa nikuulize. Umetokea wapi we mtoto? Umetokea Kanaan taban. Ulitokewa na janga gani? Nilipigwa na ndugu zangu nikataka kufa, alafu wakantupa kisimani. Ah, taban.
Ulivyotupwa kisimani, nani alikusimamia usife? Akaambia Allah. Asante sana. Maisha yako vice versa wewe. Ukatoka kisimani hali mbaya. Ukaja wapi? Nikaja kwenye nyumba ya kifalme. Nikawa mtoto wa falme. Akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Nikawa mtoto wa mfalme, nikawa na enjoy, watoto wananipenda kwa ule uzuri na zile nguo ninazovaa, wanawake yani wanagombana mpaka mke wa bosi mwenyewe kaingia 18. Kwa hiyo ulienjoy? Wallahi nilienjoy sana. Kisha nikaletwa jela. Aha. Sasa je, kama umeletwa jela Yusuf, na hapa jela unataka kutoe nani? Kainama hivi. Alokutoa kisimani ushamsahau? Haya, huyo mfalme akutoe jela. Mwenyezi Mungu kamwekea ngumu, falabitha fi sijni bid'a sinin. Qur'ani inasema akakaa kwenye jela miaka karibia 40. Naona Mungu mchezo. Watu huadhibiwa kwa kadri ya imani zao. Na miongoni mwa vitu vinavyotusumbua sisi ni tawakkal ala Allah. Miongoni mwa vitu vinavyotusababisha kuingia madeni, misukosuko, hali mbaya za kiuchumi ni ile kukata tamaa na rehema za Allah, tunavyomuona Allah kama hawezi. Na shetani hapo ndo alipotukalia, anatuonesha matatizo. Kumbe sisi nughayiru yaqinuna min almakhluqi ila alkhaliq, min alashya ila alamal. Ukiiona ile sehemu hapa naangamia, itakiwa yakini yako ibadilishe system, usiamini macho yako, useme hapa sasa ndo nusra na msaada wa Allah unakuja. Na ukiona sehemu hapa mia kwa mia ndo unapata manufaa makubwa na mafanikio, ikanushe, sema hapa ndo kuna madhara makubwa. Yani huo ndo uhalisia, na tusipoelewa hilo shekhe, tutapata tabu mpaka tunaingia kaburini. Mtume sasa anasema siuhofii umati wangu kuwa na uchache wa vitu, isipokuwa na wahofia dhaifu yakini, imani yao ndogo juu ya kumtegemea Mungu, na Mungu ana kila kitu. Mabwana, mimi naishi kwa kumtegemea Mungu hivyo jamaa. Jamaa, kwa kifupi kazi sina. Yaani muelewe hivyo. Kama mtaona dadanganya watoto wa watu haya, lakini kipindi ilivyokuwa na kazi mambo yangu yalikuwa magumu, kulala njaa kama kawaida tu. Mimi nimejenga nyumba baada ya kuacha kazi na kufanya kazi ya Allah. Yaani huo ndo uhalisia. Na ndo mpaka leo mwenzenu, kila leo nazunguka na hii misikiti, najua ninachokifanya. Na si kitu kidogo, ni kikubwa sana. Ni kikubwa sana. Na hichi ndio kinachoendesha maisha. Tawakkali ya Allah. Tawakkali ya Allah. Hivyo mnavyoniona leo namkesha mpaka asubuhi. Nimealika watu nyumbani, tunakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo tokea asubuhi nazungumzia Mungu. Namshukuru Allah sasa hivi. Kila simu yangu inayoingia, hamna simu madini yako mangapi sijui. Kila simu inayoingia dini, simu inayotoka dini. Hamna simu ya ajabu. Nashukuru 24 hours kuishi kidini. Watu wanasema Tanzania dini hailipi. Sio Tanzania ndio inaolipa dini. Ukiishi kidini kumkabidhi Allah, ndo wale watu wanaosema Allah mfanyaji, na kweli anafanyia mambo yao. Ili kundi la kwanza itakiwa tupambane mpaka turudi hapa. Bwana Mwenyezi Mungu ndo mfanyaji wa kila kitu. Kundi la pili, Mwenyezi Mungu Bwana ndo mfanyaji, lakini bila kibarua, ndo wengi tumejaa hapa. Vibarua vyenyewe havieleweki. Ushai kumuona mtu akatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja? Umtegemee Mungu, mtegemee na mtu. Na huyo bosi aliyokuajiri mpaka sala anakupimia. Ukienda kuswali unachukua muda mrefu bana. Chagua mawili, utaka kazi, utaka sala. Watu wengi dhaifu, basi kirudi nyumbani haina neno, tutakuja kuswali usiku, ndo wanaunganisha sala zote. Stajibu lillahi walirrasul, bado hamjamuitikia Mungu kisawasawa. Na kashasema wazi, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza dini, dhiki mwanzo mwisho, madeni mwanzo mwisho, presha mwanzo mwisho. Kwa hiyo wale wenzangu niloanza nao dawa hizi wamekata kamba.
Siwasemei vibaya, hivi sasa wengine wapo vitandani wagonjwa hawaamki tena. Siwasemei vibaya, wengine hivi sasa ile mia wanaitafuta kwa tochi, lakini waliacha kazi za misikiti ya Kiwalani wakakimbilia vibarua. Walokimbilia kwenye utalii, Mwenyezi Mungu kapiga dunia nzima mtihani, corona virus, utalii wote Zanzibar ukafungwa. Kipindi kile mimi nilisema insha Allah, wallahi acha tuwekwe lockdown, mimi hata nikiwekwa chini ya jiwe jeusi bado nitakula riziki yangu mwanzo mwisho, kwa sababu hapa nilimshiba Allah kwa kiasi kikubwa. Nilimshiba Allah kwa kiasi kikubwa. Sasa basi, riziki imekadiriwa, huna haja ya kumwibia mtu na wala huna haja ya kufanya roho mbaya. Bodaboda hawa, utamuona bodaboda maskini we, ana kijiwe chao, kile kijiwe chao kwa sababu ya imani. Akija mwingine kupaki bila mpango, anaweza akapigana mpaka akauana. Unaingiaje kijiwe hichi? Wanaona atachukua riziki zao. Huu ni upeo mdogo wa kumwelewa Allah, upeo mdogo kabisa huu wa kumwelewa Allah. Unakuwa na roho mbaya, atanitimulia, ataniharibia. Ndio maana washakuwa na maneno watu, penye riziki hapakosi fitina. Unamtilia fitna mwenzio kwa bosi ili aachishwe, unaona utatengeneza riziki, hamna chochote shekhe. Basi mambo ya riziki yalivyo, kwa sababu mpaji ni Mungu, unaweza ukawa ukakaa na tajiri mkubwa na ukazalilika, hakuna mfano wake. Kuna machawa wengi wa wakubwa, ukimwangalia hana mbele wala nyuma, anafaidika tu ule muda wa kwenda, wametoka wamekula, lakini bwana nipo karibu na fulani, kabaki hapo hapo, nipo karibu kweli naye, lakini hanipi bwana, si nimepigwa hasadi. Hamna riziki yako, umekuwa tu karibu naye, ile ni riziki yake. Lakini unamkuta mtu wa mbali akionana na bwana mkubwa, mzigo wa maana umetoka, wala hana maneno mengi, akija tu shekhe, hebu nipe. We uko naye hujaandikiwa. Hata hidaya iko hivyo hivyo. Kuna mtu mbaya kama Firauni hata kidini, lakini Nabii Musa kakaa naye, kaambukizwa ukafiri, kawa mtume hasa. Lakini kuna mwanafunzi wa Nabii Musa naye anaitwa Musa Samiri, kakaa na Nabii Musa kawa kafiri hasa. Umeona mambo ya Mungu yalivyo. Usihangaike, niwe karibu na fulani, tena mimi ndo chawa wake, ndo lugha ya leo, nitapata upati chochote, kwa sababu anayefungua riziki, funguo zote za riziki anazo Allah. Sasa wewe itakiwa utengeneze muamala mzuri na yeye, lakini kwa sababu masala ya riziki hatuyajui, msikitini, acha kwenye bodaboda, msikitini maimamu wanarogana kukimbilia vishilingi shilingi hapa tu basi. Sisemi msikiti huu jamani, msije mkaniambia kesho usije tena hapa. Tabia tunazoziona hapa amani kabisa, sawa jamani ni eh? Unajua sababu ni nini? Pengine kuna kitu kinapatikana, lakini mkiwatizama hali zao taabani, hata banda hajajenga. Ni upeo mdogo wa maono ya kumtumaini Allah. Kumbe riziki zetu ni kudili vizuri sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana sasa bodaboda unamkuta kijana ana dini yake nzuri, alivyoingia tu kwa bodaboda akawa mwenda azimu kamili. Kwanza kanzu katupa huko, kilemba katupa huko, kumbe ndani ya asunani, ndani ya hizi nguo, suna moja ya Mtume ina nusra na ina baraka. Unaambiwa katika watu wa Firauni wale askari wake, kuna mmoja alikuwa anajiweka ndevu na kikoti na bakora kama Nabii Musa, anafanya istizai. Wanacheka wale askari, basi Musa akija hapa kala Allah taala, wanacheka askari wa Firauni. Comedian anaonesha the comedy. Basi unaambiwa ile gharka ya Mwenyezi Mungu ilipokuja kuwaua wale, yule aliachwa kwa ile istizai tu kujivalisha suna za Nabii. Hebu angalieni Firauni, Mwenyezi Mungu alimuonea haya kumwangamiza. Kuna vitu alikuwa anafanana na Nabii Musa. Mshauri wake Hamana ndo kamtia mkenge, ambia mzee, wewe unaamka alfajiri kama Musa. Muislamu wa kweli jua alimtangulia, anaamka mapema. Sasa mimi nitafanyaje ikishafika saa 10 sina usingizi?
Ambia chelewa kulala, angalia TikTok mpaka saa 6 za usiku. Ingia kwenye internet, endelea kuchati. Utaamka saa 2 asubuhi. Wewe bosi mzima unaamka mapema. Akawa anachelewa kulala Firauni, anaamka saa 2 kumekucha. Cha pili alikuwa na midevu, ambia Musa anafuga ndevu na wewe una ndevu. Akanyoa ndevu. Musa ana bakora na wewe una fimbo, akatupa fimbo. Shekhe, zile suna zote zilivyoisha, Mwenyezi Mungu akamchukua. Leo kijana unataka nusra. Tena inawezekana upo kitengo cha dini, uliwekwa sehemu ya dini, ukaona unachelewa. Sasa haya mambo ya dini yatanifikisha wapi? Mjanja kuwahi. Umetafuta taksi, umetafuta bajaji, umetafuta bodaboda. Cha kwanza kivaa kilemba kinaatisha wateja, weka huko. Hata ikofia wananiona mjahidina sana, weka huko. Kanzu bwana na pikipiki wapi? Mwisho wa siku unabeba jina mke mipaja hiyo, si anajua anapokwenda mwenye, na unajua unampeleka gesti na kwenye kifuko ana mijikondomu. Unambeba mteja, pombe tupu zinanuka na unampeleka baa. Shekhe, wewe umeshakamatwa mkiani na ibilisi, unadhalika hivi hivi ukiangalia ndani. Sisemi 50,000, 20,000 huna. Unapataje kwa mfano? Ushapoteza dini yako maskini. Na ukizingatia sala zako za kudonyoa, tukikutizama uso mweusi kila siku unabacha kifua bwana, tuendeshe na majaketi, makovu yamekujaa kwa kupinduka, na bado hatujajua kwamba hii ni kazi. Wallahi hatujajua, hatujajua. Haitaki muamini macho yenu. Imani inaonwa kwa macho ya moyo. Anasema nughayiru yaqinuna minal mushahadati ila alghaibati. Kuna kitu inaitwa khabar na nadhar. Tuamini khabar, sio nadhar. Tuamini khabar, yale tuliambiwa kwa Qur'ani, yale tuliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiamini naturally yanayoonekana tu. Sisi tumeambiwa tu hayya ala sala, njoeni kwenye sala, hayya ala alfala. Kumbe mafanikio yapo kwenye kuswali. Kwa hiyo wakati wa sala duka hazishughulishi. Allah asema rijalun la tulhihim amwalahum au amwaluhum, wanaume wa kweli haziwashughulishi biashara zao wala watoto, an dhikrillah, mbele ya dhikri ya Mwenyezi Mungu yoyote. Hawa ndo wanaume waumini. Sahaba mmoja Madina pale ana duka kubwa, ilikuwa ikikimiwa sala uso wake unabadilika rangi, hana utulivu tena, hana utulivu mpaka akasali. Mimi na wewe ndani ya duka lako adhana mpaka inamalizika, hatuipi. Kumbe Allah asema kad aflaha almu'minun, walofanikiwa ni waumini. Waumini gani? Unasali kwa muda wako mpaka ukimaliza kazi. Shekhe, usiku ukilala kama umepigwa viboko, umechoka, lakini umetokea Kariakoo na ulichoenda kukipata nauli ya kuendea kesho. Mmepanda daladala, mmegombaniana, mmekorofishana, umeenda kutafuta nauli ya kuendea kesho, huna unachokipata, ila kila siku una mawazo, mimi maskini sasa nishakwisha. Na dunia shetani asipokuwa na huruma mpaka unazeeka kizee. Mahesabu yako 2020, inshallah hichi kikipita hiki nitakuwa. Sio sahihi, sio sahihi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, miongoni mwa kuniongoza amenifundisha baadhi ya mambo kwa lazima. Siku moja shekhe, nipo garage, kuna kazi imeletwa kama starter imekufa au alternator, sikumbuke vizuri, something like that. Nikaona kumbe ni fuse tu imekatika. Sasa huyu bwana ili anipe pesa lazima nimwambie relay au katauti imekufa. Basi nakumbuka nilijuta, nilipata kama 20,000, nikaitoa mara tano ile 20,000, ile ile gari nikaitesti kidogo tu, maajabu ya Allah, eti imekataa kusimama, nimeenda kufumua taksi mbele, fumu. Sasa hii imeumia, nikapeleka gereji nikalipa, ile nayo imeumia.
Sasa mimi natokwa na pesa huku nacheka, wao hawanielewi, naweza kuiba tena mwanzo mwisho. Mungu kanipiga nyundo ta! Tokea siku hiyo shekhe, tokea siku hiyo naogopa kuzini, najua deni lazima nitakutana na kitu mbele. Naogopa kuiba hata shilingi, najua hii itanitokea puani. Basi mimi bwana, tena mji wetu huu wa Kiwalani nilikuwa na tajiri yangu, nafanya naye miamala vizuri, lakini tu kwa udhaifu wangu akinifokea sikubali. Naweza nikakaa na mke wangu nikasema yule mtu mbaya bwana wa hovyo, nimemsema pembeni. Siku namalizana naye nilimfuata nikamwambia mimi sina uwezo wa kukulipa bwana, lakini na mimi nimepata kidogo, naomba nitoe, uniambie nitoe milioni au milioni 2 nikupe. Ya nini? Zile siku tumefanya muamala, najua kuna siku nimekung'ata nyuma ya mgongo wako, nitakuwa masuhuli siku ya Kiyama, naomba unipokelee. Akanambia sijai kuona wali kama wewe. Nikamwambia takhlis ndugu yangu, takhlis ndugu yangu, kuna leo na kesho, na baada ya leo nitakusema vizuri mpaka naingia kaburini. Pia kitu kingine ambacho nakiogopa usengenyi, utesi, kwa sababu kinachoharibu maisha ya sisi vijana madhambi, na ibilisi lazima atatuweke. Kweli we akili yako unaona mtoto wa kike tena mke wa mtu unapambiwa na ibilisi, kwa sababu ukigusa tu vile vivuli vyote vya ufukara lazima vikuvae. Kila siku unalalamika hali mbaya, lakini shekhe zinaa ukosi, kila siku unazini. Na ibilisi hapo ndo anapotukamatia vijana. Alikuwa akisema jana kijana wangu abia, da, hii dhambi ya zinaa shekhe, naona hii ngumu sana. Itakuwa ngumu kwa wale wenye haraka wasiojua maisha nini. Lakini kama unajua huu ndo umaskini wako, hiyo hatari. Kama mimi kabisa nahisi naishi vizuri, kwa hiyo naogopa madude kama hayo, dhulma dhulma hizi, naona nitakuja kujitia mkenge, kwa sababu ndugu yangu njaa inavyouma najua, naijua njaa inavyouma. Sasa upande wa kwanza tunatengeneza maisha ya kidunia, lakini tukifa katika sistimu hizi inshallah tutakuwa tumekufa vizuri. Hizi hofu hizi za kufa, majanga mengi, majanga mengi ulioyafanya, kuna raha ilokuaje. Na nikwambieni sasa, narudia tena maneno yangu, kupitia dini maisha kutengeneza mabwana inawezekana. Tena humu humu msikitini, dunia nzima Mtume ikaitengenezea msikitini, jeshi limetengenezwa msikitini, askari wametengenezwa msikitini, ndoa na yote mnayoyafundisha yote yametengenezewa msikitini, yote yametengenezewa msikitini. Sasa kwa sababu hatujafahamu, watu wengi chanzo cha utajiri wao ukifuatilia dhulma. Aliiba kwa Wachina kidogo, aliiba kwa Wahindi kidogo, aliiba kwa Somali kidogo, mara kaibuka katokea. Wafuatilieni, hawafikagi popote, lazima washuke. Mali ya mtu inatafuta, ni damage hiyo, itakutekenya yani hakikisha hata shilingi moja una hesabu nzito siku ya Kiyama. Imani tu, wallahi imani. Sasa kwa sababu hiyo sisi tunafukuza riziki kama upepo. Swala zetu za haraka haraka, mbio mbio, unapata nini Sheikh? Kumbe kula duburu swala, kila nyuma ya sala dua hukubalika sana. Kile ndio kipindi chako muhimu kwanza kuomba Mungu, nishamaliza kuswali ahadi yako na mimi nifanyie yangu. Na kama wewe kweli ni muhitaji, unawezaje kulala usiku? Hatuoni pia usiku kwamba ni nawafil, nafilatan laka, ni ziada, ni siri, ni ikramu kutoka kwa Mungu sisi kusimama usiku, kwa sababu tayari tushatengeneza mfumo wa maisha yetu: kunyang'anya, kuiba, kutapeli, kukopa. Yaani tunaona hizo ndo nguzo zitakazoleta maisha. Changamka. Tena wengine tumeinvest elimu. Jamani, tunapotoka bwana Sheikh, urithi wa mtoto wa elimu, hatujasema mtoto asisomeshwe, wanayakini watapata. Watu wangapi wana masters makonda tu, hawana chochote wala haina mafungamano na huku nkudanganya wazi. Education is a key of life. Ndiyo, elimu ni ufunguo wa maisha, kwamba umejua hiki, umepita hapa, sio utajiri. Sasa wacha, sisemi kwa kubeza. Mi walimu walonsomesha la saba hawanifikii hata robo, si wamenisomesha, si walimu.
Walimu mnajua hamwajui? Mtu mmoja alikuwa anatania walimu, sio mimi. Ambia ukimwona mwalimu ana maji ya uhai ametoka kwa kikao cha semina. Utani mbaya huo, utani wa kushikana mashati. Lakini si true. Jamani, ndivyo sivyo? Akiwa amekopa akiwa amejenga mkopo. Ni kuonesha elimu unaweza ukaipata wakati wowote, lakini mali huwezi kuipata wakati wowote. Watu wangapi bwana, wasanii wangapi alipopata pesa tu kajua Kiingereza, kajua sijui nini, mathematics na nini na vitu vingi, kasoma. Alivyojiona tu kajiweza, akiamua tu anasoma. Lakini kipato, mwalimu kamaliza na kabukua na kashamaliza na bado mambo hayaeleweki, kwa sababu yakini yake kwenye elimu. Na watu wengi wameuza mashamba, wameuza nyumba, wamejaa madeni, watoto wasome. Si kwamba wanasoma ili waondoshe ujinga, atatufaa baadaye, kwa hiyo mtaji. Alafu mwisho wa mchezo mtoto kasoma mpaka nje, afu kazi hapati. Mwaka wa 20 na CV yake anahangaika, hapati kazi. Jamaa, si ndio hivyo? Lazima muelewe kidogo. Alokuambia kusoma sasa ndio kupata. Wasomi wangapi tunao? Kusoma ni ufunguo wa maisha, kujua mambo mengi, usiwe mjinga. Lakini hakikatan anayesoma asosoma wote wamtegemea Allah, wote wamtegemea Allah. Tena wewe usomi utakuwa utaharibikiwa, utakufa maskini. Aya, wewe umesoma umefika wapi? Mbona umekuwa chawa wa bosi na umesoma? Tawakkali ya Allah. Haitakiwi utawakal kwenye kazi. Tuwafuate madokta wote, tuwaambie Mwenyezi Mungu hana ugomvi na udokta wenu, ila ndani ya udokta wenu itakiwe ipatikane hisia, mahusiano ya Muumba. Tuwafuate mapilot, tuwafuate walimu, tuwafuate wenye masters. Mwenyezi Mungu hana ugomvi na kazi zenu hizi, isipokuwa ndani ya kazi zenu itakiwa upatikane uhusiano wa Allah Jalla Jalal. Bas, ikipatikana ilaka nzuri na Mwenyezi Mungu, kila kitu kitaenda sawa, kila mmoja kazini mwake atapata baraka. Kwa hiyo riziki haiji kwa kufukuzwa. Yeye Mwenyezi Mungu ana mambo matatu yajue, ni Khalik, ni Malik, ni Razik. Basi yeye ni muumbaji, katuumba sote. Pili ni mfalme, ametumiliki wote, tena ule ufalme wenyewe ni milki yake. Tatu, baada ya kumiliki anaturuzuku sote. Kwa hiyo wakudili naye ni yeye. Usianze sijui indirect, pita direct kwa Mungu. Pita direct kwa Mungu. Usipite kwa sanamu litanisaidia kufika kwa Mungu. Maana mwingine nashukuru kama si hichi kiduka changu ngefilia mbali. Hapana. Tena usimwombe Mungu kupitia vitu. Mwenyezi Mungu naomba kupitia ili duka langu nijenge. Usimfundishe Mungu hivyo. Mpaka wanachuoni wanasema hata mkimuomba Mungu muombeni vitu, msimuombe hela. Yaani kuwa direct. Kama una shida ya mke usimwambie Mungu nipe pesa nioe. Atakupa pesa na utaoa jini. Usiseme hajakupa. We mwambie tunataka mke mzuri mzungu. Usimfundishe Mungu sasa bila pesa. We sema unataka nyumba. Basi mimi ndo dua ninazoomba ndugu zangu. Nikitaka nyumba tu basi moja kwa moja. Sitaki kujua itakujaje, hiyo kazi yake. Wewe umempa Saida Mariam mtoto bila ya baba na mama. Inshallah tupateni kwanza adhana na kuijenga imani, hasa ya maneno dhikri hii la ilaha illallah, la ilaha illallah, tuwe tunapenda kuhesabihi sana, kwa sababu inatengeneza msingi wa imani. Ni maneno mazito, imani itajaa kifuani mwetu. Alafu pia tuwe wadau wa kusikiliza sana mawaidha, na mawaidha tusikilize yote, lakini yako ya namna mbili mawaidha. Na mawaidha watu wengi wanasema Mwenyezi Mungu kasema nini, lakini bahati mbaya hawasemi yeye mwenyewe Allah ni nani.
Kwanza tumjue, tusikilize bayanati za azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, utushainie kwenye vifua vyetu, ndo itatenda imani yetu miujiza mikubwa. Siku zote wenye imani thabiti na vitendo vizuri wametajwa mara nyingi kuwa ni watu wa kufanikiwa. Illa alladhina amanu then wa amilu salihat. Imani ikiwemo kifuani italeta tafasiri ya matendo mazuri. Na njia fupi tu ala aqali, ukiona unaleta vitendo vibaya, dhambi nyingi, kusengenya kwingi, uzinifu mwingi, usaliti mwingi, basi hakikatan lazima utambue imani yako ipo chini sana. Na kama imani yako ipo chini, kukubaliwa dua zako ni muhali, mustahil. Lakini pia kufanikiwa kwako ni mashaka, na ukifanikiwa ni njia za kishetani. Na hata ukipata dunia ni ya moto itakaokupa sukari, pressure, BP na kadhalika. Lakini pia ukiona unakithirisha vitendo vingi na unayachukia maasi, tambua imani yako ipo juu, upo katika mrengo mzuri. Na imani ikiwa juu, dua zako zitajibiwa kwa haraka. Na ukiona umepata maisha, ujue ni nusra na msaada wa Allah, na vitu hivyo vitakuhifadhi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke katika hali hiyo ya mwisho tuliohitaji insha Allah, na pale ambapo tumeharibu atusamehe Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah takuwa Masjid Bilali kwa Gude biidhnillahil karim.